Siku kadhaa zilizopita, unafahamu video Vixen wa Bedroom pamoja na mke wa Harmonize Sarah waliweza kutupiana maneno mtandaoni, na kwa kile kinachoonekana ni kwamba wawili hawa wana tofauti ambazo bado hazifahamiki sana sana, lakini yamekuwa akizungumzwa kwamba shida kubwa ni Harmonize. Na unafahamu kwamba hii siku ambapo waliweza kujibizana ni baada ya Harmonize ambapo alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram and then alikuwa anaongea na mastaa mbalimbali, na miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza naye ni huyu video vixen Nicole. Na wakati ambapo Harmonize anazungumza live na Nicole kwenye akaunti yake ya Instagram, Sarah akawa anapita pale ana comment na nini, akimuita majina mabaya sana Nicole. Hii ikafanya Nicole aanze kutoa maneno machafu na kama kukasirika hivi. Hakuishia hapo, akaenda mpaka kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram akimuita Sarah sanamu la Michelin. Wengi tunafahamu sanamu la Michelin ni sanamu maarufu sana. Haya ni magari ambayo yamekuwa yakipita humu na tunaona zile nembo zao na vitu vingine. So hilo ni jina baya sana kuweza kumuita mtu, unaelewa vizuri. Na hii inaashiria kwamba bado alikuwa na kinyongo ama na hasira na Sarah. Sasa leo Nicole alitoa nafasi kwa followers wake kumuuliza maswali Instagram, na unafahamu huu ni utaratibu ambao watu wengi wanaotumia mtandao wa Instagram huwa wanaofanya hivyo. Kuna option pale ya kuweka watu waulize maswali na wao unakuwa unawajibu moja kwa moja, na majibu na maswali yote unaweza ukayaruhusu yaonekane kupitia Insta story. Sasa amejibu maswali mengi sana, na kwa kweli majibu yake yamekuwa yanafurahisha sana, kwa sababu kuna vitu vingine very sensitive ambavyo anaulizwa humu, lakini anavyovijibu anajibu kwa namna fulani ambayo inachekesha sana. Sasa moja ya maswali ambayo Nicole ameulizwa, swali la kwanza aliulizwa, kwa nini hupendi Harmonize awe baba wa watoto wako? Akajibu, sikumbuki kama niliwahi kukuambia habari hizi. Swali la pili akaulizwa, ni kweli una mimba ya Harmonize? Akajibu, na wewe pia usiku mwema. Swali la tatu akaulizwa, mbona hunijibu mimi, una mahusiano na Harmonize na kwa nini ulimfollow Instagram? Nicole akajibu, nina mahusiano naye kikazi, sijawahi mfollow ndugu mpelelezi. Swali la nne akaulizwa, kitu gani upendi kuhusu social media za hapa TZ? Nicole akajibu, kuona mastaa wenye mamilioni ya watu nyuma yao wakihangaika na maisha ya njaa njaa licha ya ustaa wao, zero brains. Akaulizwa swali la tano, una ugomvi na Sarah? Nicole akajibu, ndio kitu gani au nani? So hapa anapoulizwa kuhusiana na yeye kuwa na ugomvi na Sarah, anajibu kwamba Sarah ni kitu gani ama ni mtu wa namna gani. Swali lingine akaulizwa, tembo au simba? Unafahamu tembo ni aka Harmonize na simba ni aka ya Diamond. Nicole akajibu, kuku wa kukaanga. So ukiangalia majibu haya, Nicole ni mtu ambaye kwanza anaonekana ni short temper, kwa maana ya kwamba ni mtu wa kukasirika haraka sana, na ndio maana hata ile siku ambapo Sarah amemshambulia ama amemtukana kule Instagram, uliona the way ambavyo alireact, akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti na nini. Na of course watu wengi wamekuwa na maswali ukipita kwenye peji yake, na haya ni baadhi tu ya maswali ambayo nimeyasoma. Yapo maswali mengine ambayo nimeshindwa kuyasoma hapa kutokana na lugha ambayo ameitumia katika kuyajibu maswali hayo. Inaonekana ni mtu fulani ambaye pengine hajali sana, na kama nilivyosema short temper, anaweza kukujibu lolote ndani ya muda wowote. Kwa hiyo ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story unaweza ukajionea hali ilivyo, baada ya mashabiki wengi kuwa wakiuliza sana kuhusiana na utofauti ambao unaonekana upo kati yake yeye na mke wa Harmonize Sarah, na asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiuliza kama ana mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. Lakini unakumbuka ile siku ambapo alikuwa live kwenye akaunti ya Harmonize, aliweza kuongea hicho kitu akasema kwamba Sarah, mimi simuhitaji mtu wako, nikimtaka Harmonize nitamsikiliza tu kwenye muziki wake na vitu vingine, mimi simuhitaji kabisa, so acha wasiwasi. So ni kama alikuwa anamwambia Sarah apunguze pressure, asijipe pressure bure, yeye hana mpango kabisa na hamfikiri Harmonize pengine kwenye ulimwengu wa kimahusiano. Anyway, hayo ni baadhi ya majibu tu kutokana na maswali ambayo yameulizwa Nicole. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.